Mimi kwa jina naitwa Hassan Sadiki, nimetokea Lushoto Mlalo, ndio nyumbani. Kwa hiyo katika tukio hili mimi ili litokee hiyo jana, mimi kusema ukweli hapa nina siku hizi siku tatu nimetoka Dar es Salaam, nimekuja hapo kwa ajili ya kuja kumsalimia huyo bwana shemeji wangu, kwa sababu ni shemeji yangu, mke wake ni dada yangu. Na nilivyotoka Dar akaniambia, bwana upitie nyumbani uje unisalimie. Nikamwambia sawa. Sasa tukakaa hiyo jana asubuhi, akaniambia bwana nipeleke kwa fundi, maana grili langu la mlango limekatika. Nikamwambia sawa, tunaenda. Akaniambia ukikaa mwenyewe hapa sio vizuri. Basi tukatoka pale nyumbani tukaelekea kwa fundi, lakini lengo ni kwamba tukitoka pale tuelekee shamba. Si tukaenda pale, fika huyo fundi amefungua, lakini hayupo kazini, yuko ndani kwake. Mimi nikakaa hapo nje kwenye baraza, kaingia ndani, kamuita, akaja, wakaingia ndani, wakawa wanazungumza. Sasa baada wanazungumza, nikasikia grenda inalia. Ile grenda inavolia, mimi nimekaa hapo nikasubiria labda kuna mazungumzo yao wamalizie. Sasa nikawa tena nimeangalia kwa barabarani hivi, kwa sababu pale kuna kibarabara tu kidogo. Nimekaa pale nimeangalia huko. Muda si muda nasikia kishindo kikali kimelia. Hai, kishindo ni cha nini? Kugeuka hivi nikapigwa na moto huku nani kwenye uso huku, kupigwa mahali nikadondoka chini, nikapoteza fahamu. Sijajua tena kilichoendelea.
Pole sana. Umeumia wapi na wapi?
Nimeumia sehemu hizi za huku huku na huku usoni. Mimi mwenyewe hapa ni mgeni na siku tatu. Haya maeneo siyafahamu, nimekuja kuyajua hiyo jana alivyoniambia nisindikize.
Na huyo shemeji yako yuko wapi?
Mimi sasa hivi si ndio hivyo, sijui kwamba yeye yuko wapi. Maana hiyo jana mimi nilikuja kupatia fahamu kwa hospitali, sikujua kwamba nimemwacha wapi.
Tukio lilitokea saa ngapi unakumbuka?
Hilo tukio muda huo sasa mimi kwa sababu ni kitu kimenikumba, utajua kwamba ni saa ngapi? Sikujua sasa kwamba ni muda gani. Sikuwa na huo muda wa kujua huo muda. Yaani mimi nilichokumbuka nikiwa hapa hospitali
Mm.
nakumbuka tu kwamba nilipatia hiyo ajali kule. Basi ndio hicho nilikumbuka, lakini hawa mengine sasa mengine mimi nikumbuka kama hivi nilivyoelezea kwamba aliniambia tumpitie fundi pale aje anichomelee grili langu, ndio hicho.
Mm.
Sasa huo moto ulivyolipuka mimi sikuweza kujua, mimi niliona tu labda ni kitu cha umeme chochote kile kimelipuka mle ndani.
Mm. Mm. Ndio.
Tena hasa hasa mimi nilihisi gesi
Mm.
yale ya kuchomelea ya aluminium, basi ndio hicho nilihisi, maana nilihisi hivyo nilivyoona huu moto huko, kajua hii ni gesi, kwa sababu ni mgeni mimi, nitahisi nini au nitajua nini?
Mm.
Sina ninapojua.
Ndio.
Kutoka Dar, nimetoka nyumbani nikaenda Dar, kutoka Dar ndo nikapita hapa ili nimsalimie niende nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata hapa penyewe mimi ni mgeni kabisa.
Mm. Na ulishtuka tayari ndugu ashafika, labda ndugu zako?
Wala sikuletwa hapa hospitali na ndugu, ni jamaa na marafiki tu wa huo mtaa
Ndio. Mm.
ndio waliofanya usamaria wema wakanileta hapa hospitali.
Mm.
Hilo nashuhudia kabisa kwamba nilibebwa
Mm.
na wana ndugu hapo hapo kwenye huo mtaa kwenye bodaboda.
Lakini tayari ndugu washapata taarifa sasa kule nyumbani ambako umetoka kuja kumtembelea ndugu yako.
Ndugu si ndio hao unawaona hapo?
Ah, okay.
Ndio hao.
Ndio. Na nyumbani kule Tanga na familia, umeoa, una watoto?
Nina familia mimi, nina mke na watoto watano.
Mm.
Na wameshapata taarifa.
Kote wana taarifa.
Mm. Na umeshaongea na mama sasa, wife?
Sasa usipomwambia
Mm.
Sio vizuri, lazima umpe taarifa.
Ndio. Pole sana.
Nashukuru.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Basi pamoja, tuko pamoja, tazidi kumwomba sababu yeye ndo mkubwa.
Sasa. Usilie, pole sana. Usilie, usilie, usishike maumivu. Usilie, pole sana. Usilie, usilie, usishike maumivu. Usishike, unajitonesha vidonda.
Usishike uso na wacha, usifunike uso. Wewe hujui vidonda hapo.
Nasikia, nasikia.
Mimi naitwa Saidi Sadiki Hassani. Nimetokea Lushoto, Tanga Lushoto. Ni jana asubuhi nimepigiwa simu na mtu fulani wa kule kule nyumbani, anasema bwana, nimempigia brother Hassani simu lakini ameniambia yuko hospitali amepata ajali. Nikamwambia ni ajali gani amepata? Ni gari yao? Akaniambia a. Nikamwambia basi hebu ngoja tumpigie simu. Nikampigia simu mimi. Nilipompigia simu akaniambia niko hospitali. Umepatwa na nini? Akaniambia bwana, mimi usinihoji, nimekuambia niko hospitali. Nikamwambia mwenyeji wako yuko wapi, ambaye ndio shemeji yangu ambaye na yeye shemeji yake amemfuata huku. Akaniambia bwana, sijui mimi kwamba yuko wapi. Sasa wakati ameniambia, akaniambia usinihoji, mimi naumwa. Nikaona nimwache kwa sababu mtu ameshakwambia anaumwa na hujui mpaka kuambia yeye anajisikiaje. Kwa hiyo tukaliacha hilo. Nikawa nimefanya mchakato wa kuweza kuja huku, maana yeye alitokea Dar. Wakati alivyokuwa Dar akaniambia bwana, natoka huku Dar, lakini shemeji yangu amenipigia simu. Ameniambia bwana nipitie huko kwake, si nikapita tu nikaenda nyumbani nende nikamsalimie. Nikamwambia sawa, fanya haraka kwa sababu uje unasubiriwa kule Moshi, kuna mtu anakusubiri. Akaniambia bwana nitakuja, napitia tu hapo, nitakaa kama siku mbili hivi nitakuja huko. Basi tukawa tumeliacha hilo. Jana kulipata hili na mimi nimepata na mshtuko kwamba hii hali ni ya namna gani. Hasa sikupata mtu wa kuweza kumhoji sawa sawa kuhusu kwamba kilichowapata ajali hii ni ya nini. Nikasema nifanye chini juu nije leo niweze kujua kilichowapata. Kwa hiyo na mimi ndo naingia hapa hospitalini sasa hivi na nyinyi ndo mnaingia. Na maana hata muda wa kuongea naye sijapata wa kumhoji chochote. Ila ninachokijua kingine, yule shemeji yangu ndo tumetoka kumzika sasa hivi. Kwa sababu nasikia kwamba walikufa watu wawili, ila yeye ndio walikuwa watatu. Kwa sababu alikuwa amesimama nje, wenzake walikuwa wanaongea ndani. Kwa hiyo wale walikuwa ndani wote wamekufa. Kwa hiyo akabaki yeye kwa sababu alikuwa nje. Ni kama hivyo alivyoelezea kwamba alivyosikia ule mshindo sasa wa hicho kilichotokea huko, kugeuka ndio akapigwa na nini? Na hivyo vilivyompata kama mnavyomuona hivyo.
Kwamba ameungua na moto usoni.
Akigeuka sasa ndio kile kitu moto ndio unakuja sasa ndio ukamuunguza usoni, kwa maelezo hayo aliyoyatoa yeye.
Na labda ulipofika msibani umepata taarifa gani kwamba kilitokea nini pale mpaka yeye kufikia hapa?
Pale msibani sijapata muda wa kuhoji chochote. Tulipozika tu nikaona hapana, nikimbilie huku kwanza niweze kumuona huyu mtu. Kwa hiyo sikupata mtu yeyote wa kuweza kuongea naye, kwa sababu mtu wa kuweza kumhoji labda alikuwa ni yule dadangu ambaye mume wake ndio kafa. Lakini sasa kutokana na hali ile pale sikuweza kumhoji chochote, kwa sababu nafikiri asingenieleza chochote. Unajua mambo ya wanawake tena, kwa muda huu hawezi kuongea chochote.
Ambaye ndio huyo amepotelewa na mume wake.
Kwa hiyo iko hivyo.
Hali ya kule nyumbani ambako umetoka Tanga ikoje baada ya kupata hizi taarifa?
Hali ya kule nyumbani, nilipopata taarifa niliwapigia wazazi wangu, baba, yani baba nilimpigia, nikamwelezea hii hali, nikampa taarifa, nikamwambia mwambie na mke wake, kwa sababu mimi sikai nao karibu kidogo, niko mbali kidogo na wao. Wao wako Lushoto, mimi niko wilaya ya Korogwe huku. Kwa hiyo nikapigia tu simu nikawajulisha. Nikamwambia basi mimi ngoja nifanye mchakato wa kuweza kwenda kumuona. Kwa hiyo kitakachojiri huko tutajulishana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshawaambia umemkuta kwenye hali gani?
Ndio hivyo walikuwa wanaanza kunipigia simu hapa, nikawa nimewaambia hebu niacheni kidogo.
Pole sana.
Asante, asante.
Pia hongera sana kwa kusafiri kuja kumsaidia kumuuguza ndugu yako.
Asante. Na nyie pia nashukuru.
Sawa. Basi tuache muendelee na taratibu za kumuuguza.
Haya haya.
Shukrani sana kwa ushirikiano.
Asanteni.
Naitwa Emeniana Edward Lema, ni daktari ambaye niko EMD hapa hospitali ya wilaya Bagamoyo. Tulimpokea kijana wa miaka 39 jana majira ya mchana kwenye saa 8. Alikuwa amepata shida, kabila lake ni Msambaa. Alipata shida kidogo kwenye kazi zake kama vile moto ulimuunguza. Alikuja ameungua sehemu za uso, sehemu na akawa ameumia kifua, lakini pia akawa ameumia mguu wa kulia. Na tulimpokea vizuri, tulimpatia matibabu, tukamlaza na mpaka sasa hivi wodini anaendelea vizuri.
Kwenye kifua ameungua pia.
Aliungua kidogo. Kwa hiyo na pia tumemfanyia vipimo mbalimbali, tulimfanyia x-ray ya kifua, muonekana hamna shida, lakini pia kule tumboni alipoumia tumemfanyia ultrasound kuangalia kama kuna shida yoyote tumboni, kama kuna chochote ambacho kiliumia, lakini nako vitu vyote viko vizuri. Tunamshukuru Mungu na yuko wodini sasa hivi anaendelea vizuri.
Mtazamaji wa Global TV, bado tupo katika hospitali hii ya wilaya ya Bagamoyo ambapo tumekuja kumwona majeruhi ambaye anaitwa Hassan Omari mwenye umri wa miaka 39, na tumemsikia mwenyewe akielezea kwamba tukio lilivyotokea mpaka kufika katika hospitali hii ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini pia tumeongea na kaka yake ambaye anatokea Lushoto. Baada ya kupata taarifa ikabidi akimbie mara moja kuja kumuona hapa hospitali. Lakini pia tumeongea na Dr. Lema ambaye yeye ndio mmoja kati ya madaktari ambao walimpokea jana saa 8 mchana. Anasema jana alivyokuja hali yake ilikuwa mbaya, lakini kwa leo anaendelea vizuri. Lakini safari yetu hii imedhaminiwa na Al Jazeera Cargo ambao wanapatikana nchini Omani na hapa Tanzania. Kwa Omani wanapatikana Mabela, lakini kwa Tanzania wanapatikana pale Ilala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.